Imefika, it is now over 160 days ambazo zimepita, lakini tukilinganisha tukiona kaunti zingine na hapa Makueni, bado mimi naweza nikasema tunaona tumelegea kidogo. Gavana wetu tumeona anafanya mikutano mingi sana ambayo ni mzuri, sababu zileta maendeleo, lakini bado tukiweka katika ile kiwango cha matarajio yetu ni kidogo, ako chini kidogo. Anafaa angalie vile atafanya, sababu watu wanakuwa na matarajio, wako na shida, kuna njaa na kuna mambo mengi ambayo shida ambazo wananchi wanataka zitatuliwa na gavana. Kwa hivyo itabidi aongeze juhudi ili afanyie wananchi wa Makueni County kazi, ili ile wakati walikuwa wanapiga kura, maanake tulimpigia kura nyingi sana, waanze kuona yale matunda ya devolution hapa Makueni.
In general, I know that period is short, but what the governor has tried to do is to put up structures which can be able to help implement his agenda for the county. And he has even made it possible to put back those institutions which had loopholes to make sure that now they can be able to function effectively. So we can be able to say that as a county, we are supporting our governor and we are very proud.
Hujambo, karibu kwenye Mwenge wa Kaunti. Hii leo kama nilivyokuarifu awali, tunaangazia kaunti ya Makueni na tuko hapa na Gavana Mutula Kilonzo Jr ambaye amechukua hatamu ya uongozi katika muhula wake wa kwanza baada ya aliyekuwa gavana Profesa Kivutha Kibwana kukamilisha mihula yake miwili ya utawala. Asante sana gavana kwa kuungana nasi hii leo. Kwanza kabisa tuanze na swali hili ambalo bila shaka wengi wangependa kujua kwa sababu umehudumu kama seneta miaka 10 katika kaunti hii ya Makueni, sasa wewe ni gavana. Je, kimajukumu kuna vyovyote vile ambavyo unaona maisha yamebadilika?
Majukumu yangu yameongezeka kibao kwa sababu shughuli ambazo tulikuwa tunazifanya katika bunge zinatofautiana sana kwa umbali sana na shughuli ya kuwa gavana. Tulikuwa na kitu ambacho tulikuwa tunakiita maarufu recess. Tulikuwa tunapata wakati tukishafanya kazi tunajitafutia muda wa kupumzika, tunaenda recess. Baada ya kazi. Huku hakuna wakati wa kurecess. Siku zote Monday, Tuesday ni siku ya kazi. Kwa hivyo jukumu hili ni tofauti, lakini liko na kidogo, linakuchangamsha kwa sababu mambo ambayo unayafanya unaona matokeo yao yanakuja, unayaona tu, kwa sababu kama kwa mfano wakati nilichaguliwa kulikuwa na banga la njaa hapa, kulikuwa na njaa nyingi, kulikuwa na shida nyingi, na tukafanya mpango tukapatia watu mbegu. Ukitembea mabarabarani na kule katika soko zetu ama ukitembea katika ward zetu utapata wale watu ambao walifanikiwa na mvua wako na chakula. Kwa hivyo unapata there's a sense of satisfaction kwamba kazi ile ambayo unaifanya iko na matokeo.
Yaani sasa huangalii tu na kukosoa.
Ni tofauti. Yeah. Saa hii uangalii na kukosoa. Saa hii wewe ndio unajikosoa, unajitengenezea mtihani na unajipatia marks. Kwa hivyo ni jukumu tofauti na mambo ambayo tulikuwa tunafanya bunge, kama majukumu ambayo tulikuwa tunafanya bunge kulikuwa tunafanya kwa niaba ya nchi. Nikizungumza nilikuwa nazungumza kwa niaba ya Makueni na kwa niaba ya nchi nzima, kaunti za 47. Lakini kila siku nikiamka nikija kazini saa 1:30 kazi yangu ni Makueni. The following day kazi yangu ni Makueni. Usiku nikilala nafikiria Makueni, nikiamka Makueni.
Unajua, kwa wale ambao tuko nje tulikuwa tunatazama kaunti ya Makueni kama kaunti ambayo ndio mfano wa ugatuzi wakati wa utawala wa Profesa Kivutha Kibwana. Je, sasa vile umekalia hicho kiti, ulipata msingi mwema wa ugatuzi katika kaunti hii ya Makueni? Hii kaunti uliipata katika hali gani?
Msingi huu ambao uliwekwa wa wananchi kuwa wanaweza kukaa chini katika ile mpango ya kitu ambacho tunakiita village cluster zetu zikiwa karibu takriban 3600 na kitu, tulizipata, zipo na zinaendelea na bado tunaziendeleza kwa sababu ni njia mwafaka ya kupata majibu ya mambo ambayo tunaifanya ama vitu ambazo tunataka kutekeleza. Mipango yetu yote lazima ipelekwe katika ward zetu ili watupatie maoni yao.
Kwa hivyo ni jambo, ni msingi bora ambao tuliipata, na watu wengi wamekuja huku kujaribu kuiga misingi hiyo, kwa sababu hata bajeti ambayo tumeipata bajeti ambayo ilikuwa imefanyiwa public participation na watu wa Makueni. Sisi tunaitekeleza bajeti hiyo. Kwa hivyo matakwa ambayo watu wananchi wa Makueni walikuwa wamepatia gavana ambaye aliondoka, Profesa Kivutha Kibwana, ndio tunatekeleza. Shida ambazo tuko nazo na za katika miradi hiyo pia tunazirudisha katika kamati hizo. Kwa sababu wakati nimekuja hapa nimepata kuna miradi ambayo ilikuwa imekwama, ingine haijafanyika. Ilikuwa kazi rahisi, naita mkutano na muuliza ambaye anasimamia mradi huu shida ilikuwa wapi. Kwa hivyo ni foundation ambayo na msingi ambayo tumeitumia kufanya mambo mengi. Katika kitengo cha afya tumepata mpango huo bado upo, au kupata kitu mimi nakiita na kizungu critical mass, yani katika wale tunaita households wetu takriban 244,000 katika Makueni nzima, si watu wengi wameweza kujisajili katika mpango huo, na ni labda ni kwa sababu hawakuuelewa, na wengi ambao wanautumia walifikiria kwamba watapata huduma hiyo wakati umekuwa mgonjwa, au kufikiria kwamba ni kitu ambacho ni kama kuweka akiba, yaani mahali unaenda unalipa alafu unasubiri, kama vile mpango wa NHIF. Ukilipa NHIF hauwezi kupata services za NHIF kama hospitali tofauti immediately, lazima ungoje siku 90 ama kitu kama hicho. Kwa hivyo mpango huo bado upo, lakini vile utekelezaji, lakini lazima pia uelewe kwamba kwa mwananchi wa kawaida akiwa ambaye anatafuta chakula, anatafuta school fees, na kwa akili yake hakuna mtu mgonjwa katika nyumba yao, kwa sababu nimesema kuna takriban watu 244,000 households zetu ambazo kila mtu ukifanya hesabu kuna watu ukipita watu wanne watano. Kama hakuna mtu mgonjwa aone ni kwa nini anafaa kulipa hiyo pesa. Lakini baada ya watu kugonjeka wanaelewa ni kwa nini.
Huu mpango wa kadi ya Kivutha sio wengi waliosajiliwa. Kwa nini? Na pia pesa zinazolipwa na raia kila mwaka zinatosha katika kuhakikisha kwamba wale waliosajiliwa wanapata huduma bora za afya?
Hazitoshi, hazitoshi kabisa, kwa sababu kitengo cha afya katika kaunti ya Makueni kinachukua takriban pesa za bajeti 37 kwa mia, kikubwa sana. Na katika pesa hizo ambazo zimetengwa katika bajeti yetu, takriban asilimia 50 ni za mishahara, na pesa ambazo tunazikusanya ni pesa kidogo, hakuna kitu ambacho zinaweza kuzifanya. Ilikuwa ni njia ya kuangalia kama tunaweza kuwahimiza wakaaji wa Makueni kulipa, kupata ile kitu tunaita consultation wakitaka kwenda hospitali. Kwa hivyo mpango huo haukufanikiwa vile ulikuwa umepangwa, kwa sababu kwa wakati huu na baada ya kufanya na kabla hatujaingia hapa tu walifanya walitengeneza kamati maalum ya kuchunguza, na wakati wamechunguza wamepata kwamba ili jambo hili ama mpango huu ufanikiwe lazima hizo pesa ziongezewe, na zikiongezewa lazima zilipwe mapema. Kwa hivyo, na ni jambo ambalo gavana ambaye alitoka kazini angeweza kulitekeleza wakati huo, na ni jambo ambalo bado tunaendelea kulizungumzia kwa sasa. Watu wengi wanalipa. Kitu ambacho sisi tumehakikisha wanaweza kupata ni madawa. Madawa ya hospitali yanapatikana, lakini wakitaka kufanya matibabu ya hali ya juu, kwa mfano picha za x-ray, MRI na nini, hizo lazima zilipwe kwa sababu ya maintenance ya machines ambazo tunazitumia ama ambazo tulizipata kwa serikali kuu.
Kina mama katika kaunti ya Makueni wanasema kwamba huduma za afya ziko shwari, lakini ni yepi zaidi wangependa yaweze kutekelezwa ili kuimarisha sekta ya afya katika kaunti hii ya Makueni?
Huduma hapa nikitazama ziko poa, unashughulikiwa vilivyo. Yeah.
Sasa hivi ungekuwa na Gavana Mutula, ungemwambia ni nini ambacho ungependa kirekebishwe katika masuala ya huduma za afya Makueni?
Nampongeza kwa kazi yenye amefanya. Vitanda viko sawa, usafi ni ule bora. Cha kuongeza ile tu, si unajua si wamama tunapenda usafi, so maji ikuwe kwa wingi.
Kwani huku kwa hospitali hakuna maji?
Sijasema haiko, lakini si unajua kuna mtu angependa kuoga asubuhi, mchana na jioni. Unaona? Na hapa labda huo wakati juu ya shida kidogo ya maji haupo. Yeah.
Sasa hii kadi ya Kivutha, ya Kivutha imenisaidia sana kwa vile ukitumwa kwa picha inanisaidia sababu picha ni 500 na ukiwa na hiyo kadi unaenda ulipii, unatumia hiyo kadi. Na hiyo kadi inatumika kwa mwaka. Ukimaliza mwaka unaenda una renew na 1000. Sasa kama nimerenew hii yangu nimerenew mwezi wa 4 tarehe 15. Sasa iko online, imenisaidia sana.
Kuna wakati wote ambao umepata changamoto nayo kupata services za afya?
Si sana, lakini kuna time unaenda unaambiwa hakuna ndawa, unaenda unachukua huko chemist, unapewa ndawa hapa, alafu senye asiko unaenda nje unanunua. Ikimaliza mwaka unaambiwa imeisha, unaenda una renew, unalipia 1000.
So gavana mwenye ako saa hii tunaomba aweze kuleta mabadiliko sana sana hii hospitali yetu hapa Makueni Referral Hospital. Hiyo hospitali inafaa kuwekwa fence. Unaona saa zingine hiyo mochari iko huku mwisho kabisa. So hata watu wenye wako hapo, tuseme pengine wagonjwa hapo wakikufa, unaona hiyo, unaona tu maiti analetwa tu hapo. Analetwa mochari. So inafaa kujengwa vizuri, iwekwe fence.